Nikastuka sana kusikia vile. Nikamuuliza Sakina, umejuaje hayo? Unajua mpaka sasa bado unanichanganya na kunishangaza. Sawa, umenieleza kuwa ndugu zangu ni wachawi, lakini bado hujanieleza wewe ni nani na uliwezaje kufika pale kwa wachawi, na je, mimi nilifikaje pale? Sakina akaniambia, nitakueleza, usiwe na hofu, utayajua yote usiyoyajua, lakini kwanza unatakiwa ujue hatari zinazokuzunguka kwa sasa, ili iwe rahisi kushirikiana na mimi kwenye kuhakikisha unaziepuka. Dada zako wote wamerithi uchawi wa ubabani kwenu. Bibi yenu mzaa baba alikuwa ni mchawi mkubwa sana, na uchawi wake ndio ulimfanya hakuwa na uzazi mkubwa, kwa sababu kwa miaka yao wao uzazi ulikuwa ni mkubwa sana. Mwanamke kuzaa watoto 8, 9 kilikuwa ni kitu cha kawaida tu, lakini bibi yenu alikuwa na watoto wawili tu, baba yenu na shangazi yenu. Sasa dada zako walilazimika kurithi mikoba ya bibi yenu. Bibi yenu alikuwa na mikoba 9 ya uchawi, 3 aliirithi shangazi yenu, na dada zako kila mmoja alipewa mikoba miwili miwili. Bibi yako ilitakiwa awe na watoto 11. Hizo ndio idadi ya mimba alizoshika, lakini alizaa mimba 2 tu katika hizo, ambayo ndiyo baba yako na shangazi yako. Mimba 9 zote alizitoa kwenye mambo ya uchawi. Uchawi wake ni uchawi komavu, uchawi wa kigwiji kabisa. Wakati Sakina anazungumza na mimi kunieleza yote yale, nilikuwa naendelea kumsindikiza, lakini mwendo wetu ulikuwa mdogo sana. Tulikuwa tunapiga hatua 2, tunasimama, tunazungumza, kisha tunapiga hatua 2 tena tunasimama. Nikamuuliza Sakina, sasa kwa nini walitaka kuniua? Sakina akaniambia sababu ya mchawi kuua damu yake ni moja tu, ni kutimiza maagano ya kichawi. Kila mchawi akishakabidhiwa uchawi na akaupokea akauridhia, basi maana yake kuna maagano anakuwa amekubaliana nayo, na yanakuwa ni maagano 7. Moja kati ya hayo 7 ndio kuitoa damu yako uchawini. Agano hili kazi yake ni kuukomaza moyo wa mchawi na kukupandisha daraja kichawi. Kadiri unavyotoa damu ndivyo moyo wako unazidi kuwa mgumu na unakwiva kwenye uchawi. Kama unaweza kuua damu yako, nani atakushinda? Utaua yoyote utakayetakiwa kuua. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka, kisha nikamwambia, kwa hiyo ndani ya siku 7 nitakuwa nimeshakufa. Sakina akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, nitakusaidia kama nilivyokusaidia jana. Nikamuuliza kwa mshangao, kwa hiyo wewe ndio ulinisaidia nisiuliwe? Sakina akaniambia ndio, niligeuza kifo kile cha kichawi kutoka kifo chako kwenda kifo cha yule aliyekuwa anakufanyia uchawi ili ufe. Nikageuka kumwangalia vizuri Sakina, nikamwangalia kuanzia juu mpaka chini. Kimuonekano Sakina alikuwa anaonekana vile vile tu, dada mrembo, mpole, aliyeshika dumu lake la maziwa. Nikajikuta nimemuuliza, kwani wewe ni nani mpaka ukaweza kuzuia kifo cha kichawi na ukakibadilisha kutoka kifo changu kwenda kuwa kifo cha yule aliyekuwa anafanya uchawi wa kuniua. Sakina akaniambia, utajua, usiwe na haraka, utajua, lakini kwa sasa tunatakiwa kupambana sana kuzuia hiki wanachokusudia kukifanya. Nikamuuliza, unazuiaje? Sakina akaniambia, dada yako unayemfuata ndio aliyepewa jukumu la kuhakikisha unakufa. Jukumu hilo la kichawi analo yeye na alichukua kutoka kwa shangazi yako. Mchawi anapotaka kuua damu yake anakuwa na kitu kinaitwa ugwazo. Nikamuuliza, ugwazo ni nini? Sakina akaniambia, ugwazo ni kitu kama hirizi, kama kihirizi kidogo ambacho mtu aliyekabidhiwa jukumu la kuua ndugu yake kwenye uchawi ukiweka sehemu ya haja kubwa wakati anatekeleza jukumu lile. Sasa hicho shangazi yako mpaka anakufa alikuwa nacho, sababu alikufa wakati anatekeleza jukumu la kukuua wewe. Kwa hiyo walipokitoa walimpa dada yako unayefuatana naye. Nikajiambia, au ndio kile kitu ambacho nilipoingia chumbani kwa shangazi nilimuona dada Tunu anampa Kisa. Kisa ni jina la dada yangu ninayefuatana naye. Nikajiambia itakuwa ndio hicho, kwa jinsi walivyoshtuka na jinsi Kisa alivyokificha. Nikamwambia Sakina, nadhani wakati anapewa huo ugwazo niliwaona. Sakina akashtuka, akasimama, akaniuliza, uliwaona? Nikamwambia ndiyo, niliwaona na walishtuka sana kuniona. Sakina akaniuliza, kwa hiyo uliuona kabisa huo ugwazo? Nikamwambia hapana, niliona tu kuna kitu amepokea, na waliponiona walishtuka sana. Tena dada yangu Kisa akaficha kabisa mkono wake ili nisione chochote kile. Sakina akaniambia, da, kama ungefanikiwa kuuona ugwazo ungekuwa umemaliza kila kitu. Nikamuuliza ningemaliza nini? Sakina akaniambia ugwazo ndio kiini cha kufanikisha uchawi wa kuua. Sasa kama wewe unayetakiwa kufa ungefanikiwa kuuona ugwazo, basi wote walioshiriki katika kutaka kukuua wewe kiuchawi wangekufa wao. Nikamuuliza Sakina, kwa hiyo kama ningefanikiwa kuiona dada zangu wote wangekufa? Sakina akaniambia ndio, wote wangekufa, tena wangekufa pale pale baada tu ya wewe kuuona. Yaani leo mngekuwa na misiba minne mule ndani kwenu. Sakina alivyoniambia vile, nikajiambia bora hata sikukiona hicho kitu, ningesababisha vifo vya dada zangu wote, ingekuwaje? Sakina akaniambia, sasa sikiliza, sio mbaya kwa kuwa tumeshajua ugwazo ameuchukua nani, sio mbaya, hiyo itaturahisishia sana kwenye kuzuia kifo chako. Mimi kwa hofu nikamuuliza, utazuiaje? Dada zangu watakufa. Sakina akaniambia, naona una hofu sana juu ya dada zako eh? Maskini, lakini wao ni kinyume kabisa. Hakuna yoyote mwenye hofu wala huruma na wewe. Wote nia yao ni wewe ufe, na ndiyo furaha yao. Kifo chako kwao ni sherehe na fahari kubwa sana. Kwenye ulimwengu wa uchawi, wachawi watatu wote kuua damu yao, ndugu wa kuzaliwa nao, ni jambo kubwa sana. Watapanda daraja sana kichawi. Nikamwambia sawa, najua, lakini hawa ni ndugu zangu wa damu, siko tayari mimi Kuwa ndiyo sababu ya vifo vyao. Sakina akaniambia, lakini wao wapo tayari na wanaendelea na juhudi kuhakikisha wewe unapoteza maisha. Nikamwambia hata kama. Sakina akaniambia, ninachofanya mimi ni kukusaidia tu katika hili, kukusaidia usife. Naona kabisa una haki ya kuishi. Nikamwambia mimi nadhani tunaweza kutumia njia nyingine ya kuzuia mimi nisife bila kuua mtu. Sakina akaniambia kifo kwenye uchawi huzuiliwa kwa kifo tu, hakuna njia nyingine. Nikamwambia Sakina, basi mimi nitaenda kuwaeleza dada zangu kuwa nimejua wanataka kuniua. Sakina kwa mshtuko akaniambia, we usithubutu kufanya hivyo tena. Katika vitu ambavyo sitokuelewa ukivifanya ni hicho unachotaka kufanya, na endapo utajaribu, mimi nitaungana na dada zako kwenye kuhakikisha wewe unakufa. Nikamwangalia Sakina kisha nikamuuliza, halafu hujaniambia wewe umewezaje kujua kama ndugu zangu ni wachawi na wanataka kuniua, lakini umewezaje kunisaidia ili nisiuliwe? Wewe ni nani? Sakina akaniambia mimi, kisha akakaa kimya. Nikamwambia nakusikiliza. Sakina akaniambia, tangu siku ya kwanza nimekanyaga mguu wangu kwenu kuja kuuza maziwa, nilipoingia tu nilivutiwa sana na mazingira ya nyumbani kwenu. Ikawa ni moja kati ya maeneo ninayoyapenda sana kutembelea, hasa nyakati za usiku. Nikamuuliza, kivipi? Mbona sikuelewi? Wewe ni mganga au ni nani? Sakina akaniambia, mimi sio mganga. Ningekuwa mganga ningekuwa na kilinge, nisingekuwa nazungusha maziwa. Mimi sio mganga, mimi ni mchawi kama ndugu zako, lakini mchawi mimi ni mchawi ambaye sitaki kuona wewe unakufa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.